Kwa sasa hivi ukiangalia hizi timu zote mbili kwenye mechi ya Simba na Yanga inayokuja, the way unaona kama Simba anaingia kama underdog kwenye huo mchezo kwa sababu ya performance ambayo Yanga amekuwa nayo kwa msimu huu. Hawajapoteza na hauoni na dalili za namna ambavyo anaweza pia akapoteza mchezo, kwa sababu mechi za dabi pia ni mechi ambazo matokeo ya sare ni sehemu ya maisha ya hizo dabi, na huwa mara nyingi pia inavyotokea kuna timu zinaonyesha ushindani kidogo kwenye ligi, mmoja yuko nafasi ya kwanza, mwingine nafasi ya pili, inakuwa ni ngumu matokeo mtu kushinda, labda itokee tu bahati kwenye siku hiyo, lakini mara nyingi utaona matokeo ya sare yatakuwa yametawala kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kila mtu anacheza kwa kujihami, kila mtu anajaribu kujilinda zaidi kuhakikisha kwamba hapotezi mchezo. Lakini overall tutaangalia pia, kwa sababu mechi bado haijafika. Sasa hivi Simba ukiwauliza watakwambia tuna focus na mechi ya kimataifa dhidi ya Orlando. Ukiwauliza Yanga watakwambia sisi tunachosubiri sasa hivi ni ubingwa. Kwa hiyo mechi ya dabi bado ni mechi ambayo kila mtu kwenye kuizungumza anaizungumza kwa wasiwasi. Hakuna mtu ambaye ataizungumza general na kujipambanua kwamba tunapata matokeo kwenye hiyo mechi. Hakuna mtu ambaye atazungumza hivyo kwa sababu ya performance za timu zote mbili.